إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, amara alislam بالصيانة والمحافظة على أموال الناس. Ndugu zangu katika imani, Uislamu umeamrisha kuzichunga na kuzihifadhi mali za watu. Wa harrama at-ta'addi 'alayha bighairi haqqin, na ukaharamisha kuchupa mipaka juu ya mali za watu pasi na haki. Wa 'azama jarimata as-sariqa, na Uislamu ukalifanya kubwa dhambi la wizi kwa ajili ya kuchunga mali za watu. Faja'ala uqubataha alqata', ukajalia adhabu yake ni mtu kukatwa mkono wake. Qala ta'ala, was-sariqu was-sariqa faqta'u aydiyahuma jazaan bima kasaba nakalan min Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, was-sariqu was-sariqa, na mwizi mwanamme na mwizi mwanamke, faqta'u aydiyahuma, basi kateni mikono ya wawili hao. Katika jambo hili Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na uzito wake hakufarikisha hukumu yake baina mwanamke na mwanamme. Akasema mwizi wa kiume na mwizi wa kike, faqta'u aydiyahuma, basi kateni mikono yao wawili hao, jazaan bima kasaba nakalan min Allah, na hayo ni malipo kwa yale ambayo wameyachuma wawili hao, yani mwizi wa kiume na mwizi wa kike, nakala min Allah, Ni adhabu itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ayuha almu'minuna ibadallah, wanaha alislam anil ghasbi wan-nahba wal-khiyana, na Uislamu katika kuchunga mali za watu ukakataza jambo la kupora mali, kadhalika kuchukua mali ya mtu kwa wizi, yani kwa nguvu, kwa maana kukaba, wal khiyana, kadhalika na kufanya khiana kwa lengo la kuipata mali ya mtu kwa dhulma. Waja'ala liman fa'ala dhalika uqubatan radi'a, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia yule ambaye mwenye kufanya jambo hilo, yule ambaye mwenye kuiba mali ya mtu, mwenye kupora mali ya mtu, au kukaba kwa kuchukua mali ya mtu kwa nguvu, au kufanya khiana ili kuipata mali ya mtu kwa dhulma, akajalia uqubatan radi'a, adhabu iliyokuwa kali. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayuha alladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mloamini, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, msiliane mali zenu baina yenu kwa batil, illa an takuna tijaratan an taradin minkum, isipokuwa iwe ni kwa biashara ambayo mmeridhiana baina yenu. Kwa hiyo Uislamu ukakataza watu kuliana mali zao katika njia za dhulma, katika njia za batil, labda iwe ni biashara ambayo watu wameridhiana baina ya pande mbili. Pia akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil watudlu biha ila al-hukam lita'kulu fariqan min amwali an-nas bil ithm wa antum ta'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, wala msiliane mali zenu baina yenu kwa batil, watudlu biha ila alhukam, mkawa mnapelekana kwa mahakimu, mkawa mnapelekana kwa hizo mali zenu kwa mahakimu, kwa maana mkawa mnakwenda kuhukumiana katika mahakama mbele ya hakimu, huyu akidai kwamba mali hii ni yake na huyu akidai kwamba mali hii ni yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil watudlu biha ila alhukam, na mkawa mnapelekana kwa mahakimu, litaakulu fariqan min amwali nnasi bilithm, ili wapate kuwalia baadhi ya watu, kuwalia watu wengine mali zao kwa dhulma. Wa antum ta'lamun, hali ya kuwa mnajua kwamba hichi mnachokifanya kuwa ni dhulma, kwamba hii mali ambayo unaidai sio haki yako, unaidai katika njia ya kutaka kumdhulumu mwenzio. Wanasema almufassirun, maana ya aya hii, la yaakulu ba'dukum mala ba'dhin, wasile baadhi yenu mali za wengine, bisababin batil, kwa sababu zilizokuwa za batil, kalyamini alkadhiba, kama vile viapo vya uongo. Mtu akaapa kwa uongo, pengine mbele ya hakimu akaapa kwa uongo kwamba mali ile ni yake wakati sio yake. Walghasbi wasariqa, na katika njia za kupora mali au kuiba. Warushwa wariba, na mkala mali hizo kwa njia ya rushwa au njia ya riba. Wa nahwi dhalika, na mfano hayo katika njia mbalimbali za kuiana watu mali zao kwa batil. Wala tulqu bilhujaji albatila ila alhukam, Wala msipelekane kwa mahakimu kwa hoja zilizokuwa za batil, ukampeleka mwenzio kwa kudai mali ambayo sio haki yako kwa hoja ambazo ni za batil. Litaakulu an tariqi takhasumi amwala ta'ifatin min an-nas bil batil, ili apate kula kwa kupitia njia ya kule kugombana mbele ya hakimu, apate kula mali za baadhi ya watu kwa dhulma. Wa antum ta'lamuna tahrima dhalika alaykum, na ilhali mnajua uharamu wa jambo hilo juu yenu. Ayuha almu'minuna ibadallah, jaa inda al-imam Muslim wa ghairihi, imekuja hadithi mbele al-Imam Muslim na wengineo katika maimamu wa hadithi, anna an-nabiy alayhi salatu wassalam qala fi khutbati yawm an-nahr fi hajjati al-wada', Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema katika khutba ya siku ya kuchinja, katika hija ya kuaga ambayo ndiyo hija yake ya mwisho, Mtume alayhi salatu wassalam, Mtume alayhi salatu wassalam alisema maneno haya katika hija yake ya mwisho, kama ni wasia wake wa mwisho, akiuhusia umma wa Kiislamu, akawaambia Mtume alayhi salatu wassalam, inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum alaykum haramun ka hurmati yawmikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha hatta talqaw rabbakum ala falyuballigh ash-shahidu al-ghaiba. Mtume alayhi salatu wasalam anasema, inna dima'akum, hakika ya damu zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa a'radakum, na heshima zenu, alaykum haramun, ni haramu juu yenu. Kwa maana ni haramu mtu kumwaga damu ya mwenziwe, ni haramu mtu kuchukua mali ya mwenziwe kwa dhulma, ni haramu mtu kuvunja heshima ya mwenziwe. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, ka hurmati yawmikum hadha, kama ilivyokuwa haramu kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala katika siku yenu hii ambayo ilikuwa ni siku ya kuchinja, fi shahrikum hadha, katika mwezi wenu huu ambao ulikuwa ni mwezi wa Dhulhijja, wa fi baladikum hadha, na katika mji wenu huu ambao ulikuwa ni mji wa Makka. Akasema hatta talqaw rabbakum, na uharamu huo utakuwa ni wenye kuendelea mpaka pale mtakapokutana na Mola wenu. Ala falyuballighi ash-shahidu al-ghaiba, basi yule aliyekuwepo katika kikao hichi na amfikishie yule aliyekuwa hayupo. Na haya wakatufikishia masahaba wa Mtume alayhi salatu wassalam. Wa fi sahihi Muslim aidan, na imekuja vile vile hadithi nyingine katika sahihi Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, wa hadithi ambayo amesimulia sahaba Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, kullu almuslimi ala almuslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Mtume alayhi salatu wasallam anasema kila Muislamu juu ya Muislamu mwenziwe ni haramu damu yake, mali yake, kadhalika na heshima yake. Ni haramu damu yake kuimwaga, kadhalika ni haramu mali yake kuichukua katika njia ya dhulma, kadhalika vile vile ni haramu heshima yake kuivunja. Kila Muislamu anatakiwa achunge damu ya Muislamu mwenziwe. Kila Muislamu anatakiwa achunge mali ya Muislamu mwenziwe. Kila Muislamu anatakiwa achunge heshima ya Muislamu mwenziwe. Ndugu zangu katika imani, yoyote yule ambaye aliyechukua mali ya ndugu yake Muislamu kwa dhulma, basi na airejeshe mali hiyo kabla ya kukutana na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu akija akakutana Na Mola wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye akiwa na madhlama, akiwa na mali ambazo amedhulumu kumdhulumu ndugu yake, itakuwa siku hiyo ni siku ya hasara na siku ya majuto yaliyokuwa makubwa. Faqad jaa inda al-Imam al-Bukhari min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imekuja mbele al-Imam al-Bukhari kwenye sahihi yake kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abi Hurairah radhi za Allah juu yake, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana indahu madlama, man kana indahu madlamatun li akhihi falyatahallal minha. Mtume alayhi salatu wassalam anasema yoyote yule ambaye atakayekuwa na dhulma aliyomdhulumu ndugu yake, basi faliyatahallal minha, ajivue kutokana na dhulma hiyo. Fa innahu laysa thamma dinarun wala dirham, kwa sababu siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakutakuwa na dinari wala dirham. Kama umemdhulumu fedha zake, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakutakuwa tena na fedha za kumlipa. Kama umemdhulumu kiwanja chake, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakutakuwa tena na kiwanja cha kumlipa. Kama umemdhulumu gari lake, mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hutakuwa na gari tena la kumlipa. Mtume alayhi salatu wasalam anasema fa innahu laysa thamma dinarun wala dirham, kwa sababu huko hakuna tena dinari wala dirham, watu hawatakwenda kulipa na pesa. Akasema Rasul alayhi salatu wassalam, anatakiwa mrejeshee yule ambaye amemdhulumu min qabli an yukhadha li akhihi min hasanatihi, kabla ya kuchukuliwa kupewa ndugu yake katika mema yake. Kwa sababu ukifika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna tena kule mambo ya dinar wala dirham, hakuna tena watu kulipana fedha, kule watu wanakwenda kulipana amali. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wasalam anasema amlipe kabla hayajachukuliwa mema yake akapewa ndugu yake. Fa in lam yakun lahu hasanatun, ikiwa kama atakuwa hana mema, ni mtu ambaye ana mabaya matupu, pia hatasalimika. Ukhidha min sayyiati akhi, atabebeshwa yale maovu ya ndugu yake. Yule ambaye aliyemdhulumu maovu yake atachukuliwa, atabebeshwa yeye. Faturihat alayhi, yatachukuliwa atupie nayo yale maovu yake. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu yangu katika imani, kama umefanya madhlama yoyote, umemdhulumu yoyote, basi mrejeshee madhlama hayo kabla hujaondoka katika ulimwengu huu, kwa sababu ukiondoka katika ulimwengu huu, huko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala hakuna cha kurejesha isipokuwa ima utarejesha hasanat, utarejesha mema uliyokuwa nayo kumlipa yule ambaye umemdhulumu, au kama huna mema basi utabeba yale madhambi yake na utatupiwa nayo. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah ala ni'mati al-islam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, بلغ رسالة ربه أتم البلاغ، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu katika imani na katika njia za kuhifadhi mali, katika njia mtu kuhifadhi mali yake ni kuipambania mali yake pale ambapo atakapotokea mtu yoyote akawa anataka kuipora ile mali yake, basi sheria ya Uislamu imemruhusu kuipambania mali yake hata kama atapoteza uhai wake au atapoteza uhai wa yule ambaye anayetaka kuipora mali yake.
Faqad jaa inda al-Imam Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imekuja mbele al-Imam Muslim kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abi Hurairah radhi za Allah ziwe juu yake, qal, amesema jaa rajulun faqala ya Rasul Allah, alikuja mtu mmoja akasema, ewe mjumbe wa Allah, araaita in jaa rajulun yuridu akhdha mali, unaonaje ya Rasul Allah ikiwa atakuja mtu anataka kuchukua mali yangu? Qala fala tu'tihi malak, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia usimpe mali yako. Qala araaita in qatalani, unaonaje ya Rasulullah ikiwa atataka kupigana kwa lengo aichukue mali yangu kwa dhulma? Araaita in qatalani, unaonaje ikiwa atataka kupigana na mimi? Qala qatilhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema pigana naye kwa sababu wewe unatetea mali yako. Qala araaita in qatalani, unaonaje ya Rasulullah ikiwa ataniua kwa sababu yeye anataka kuichukua mali yangu kwa nguvu? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema fa anta shahid, wewe utakuwa umekufa shahid. Qala araaita in qataltuhu, unaonaje ya Rasulullah nikamzidi nikamuua yeye? Qala huwa fi an-nar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema yeye atakuwa ni katika mtu wa motoni. Wa fi sahihaini min hadithi Abdullah ibn Amr radiyallahu anhuma, na imekuja katika Bukhari na Muslim kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abdullah ibn Amr radhi za Allah ziwe juu yao, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qutila duna malihi fahuwa shahid, yoyote yule ambaye atakayeuawa akiwa anatetea mali yake asidhulumiwe, basi huyo atakuwa amekufa shahidi. Wa fi lafdhin, na imekuja katika tamko jingine, man urida maluhu bighairi haqqin faqatala faqutila fahuwa shahid. Mtume alayhi salatu wassalam anasema yule ambaye atakayetakiwa mali yake pasi na haki, faqatala, akapigana kwa ajili ya kuitetea mali yake, faqutila, akauliwa, fahuwa shahid, basi huyo mtu amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Na hadithi hiyo pia ameipokea Imamu Abu Daud wa Tirmidhi, na Imamu Tirmidhi pia akaisahihisha. Kadhalika wajaa inda al-Imam Abi Daud wa Tirmidhi min hadithi Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu, na pia imekuja mbele al-Imam Abi Daud na al-Imam Tirmidhi wa hadithi ambayo amesimulia Sa'id ibn Zaid radhi za Allah juu yake, qala, amesema sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, man qutila duna dinihi fahuwa shahid, yoyote atakayeuawa akiwa anatetea dini yake huyo amekufa shahidi. Wa man qutila duna damihi fahuwa shahid, na yoyote yule ambaye atakayeuawa akiwa anatetea damu yake basi huyo amekufa shahidi. Wa man qutila duna malihi fahuwa shahid, na yoyote yule ambaye atakayekufa hali ya kuwa anatetea mali yake basi huyo amekufa shahidi. Wa man qutila duna ahlihi fahuwa shahid, na yoyote atakayekufa hali ya kuwatetea watu wake wa nyumbani wasidhuriwe, basi vile vile huyo amekufa hali ya kuwa ni shahidi. Kwa ndugu zangu katika imani, haifai kuchukua mali ya mtu yoyote isipokuwa kwa ridhaa ya nafsi yake. Ikiwa umewekwa katika biashara, umeajiriwa, ni haramu kuchukua chochote basi na ridhaa ya yule mwajiriwa wako. Ikiwa umeajiriwa katika sekta ya umma, umeajiriwa serikalini, ikawa mali za umma zinapita katika mkono wako, ni haramu kuchukua chochote zaidi ya ule mshahara wako au kile ambacho utakachokuwa umejaliwa wewe na serikali kwamba kile ukipata. Lakini chochote utakachochukua basi utakuwa umedhulumu mali ya umma. Au ukiwa umechukua kwa mwajiri wako, pengine umeajiriwa katika duka au umeajiriwa katika shamba, ukawa unachomoa Katika fedha za dukani, au ukawa unachukua mazao ya shambani unakwenda kuuza basi na ridhaa ya yule ambaye amekuajiri, wewe utakuwa umechukua haramu, utakuwa una madhlama, una dhulma ambayo umeichukua, utakwenda kuilipa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, faqad jaa inda al-imam ad-Daraqutni min hadithi Anas radhiyallahu anhu, imekuja mbele al-Imam ad-Daraqutni kwa hadithi ambayo ameisimulia Anas radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, la yahillu malu mri'in muslimin illa bitibi nafsi. Mtume alayhi salatu wasalam anasema si halali kuchukua mali ya mtu yoyote aliyekuwa Muislamu isipokuwa kwa ridhaa ya nafsi yake. Kwa hiyo mali yoyote ambayo utakayokuwa umeichukua basi na ridhaa ya yule mwenye mali, basi wewe utakuwa umebeba madhlama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. وروى الإمام أحمد وأبو داود والترمذي عن السائب بن يزيد عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يأخذ أحدكم عصا أخيه. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema asichukue mmoja wenu hata ile fimbo ya ndugu yake, laiban wala jaddan, asichukue kwa mchezo wala asichukue kwamba anakusudia kuichukua kumuibia. Akasema faman akhadha asa akhihi falyaruddaha ilayhi, yoyote yule ambaye atakayechukua fimbo ya ndugu yake basi na amrejeshee. Ikiwa fimbo Mtume alayhi salatu wasalam ameihesabu ni katika madhlama, unatakiwa umrejeshee ndugu yako. Vipi utakapochukua mali yake? Wajaa fi sahihain min hadithi Sa'id ibn Zaid radiyallahu anhu, imekuja pia katika Bukhari na Muslim kwa hadithi ambayo amesimulia Sa'id ibn Zaid radhiyallahu Allah zaidi yake, qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasema nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, man akhadha shibran min al-ardi dhulman tuwiqahu min sab'i ardina. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man akhadha shibran, yoyote atakayechukua shubiri, min al-ardi, katika ardhi, dhulman, akaichukua ardhi hiyo kwa dhulma, anasema tuwiqahu min sab'i ardina, siku ya kiyama atakwenda kubebeshwa mtu yule ardhi saba, ataenda kubebeshwa ardhi saba. Kwa hiyo ukiona umemdhulumu mwenzako aliyokuwa jirani, ukasema ngoja nivute mpaka huku, hii bikoni yangu niivute mpaka huku, kwa sababu yeye mwenyewe hayupo na kiwanja chake hajakiwekea alama, ukajiona kwamba wewe utakuwa umewini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, utakwenda nazo zile ardhi kuanzia ya kwanza mpaka ardhi ya saba, utazibeba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na utakwenda nazo hali ya kuwa ni madhlama, kwamba umezidhulumu kutoka kwa yule ambaye umemdhulumu wewe, ukajiona kwamba umewini katika hilo. Kwa ndugu zangu katika imani, napenda kuihusia nafsi yangu kadhalika na kuhusia nafsi zenu katika jambo la kujiepusha na dhulma, kwa sababu dhulma ni jambo kubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala watu hawatakwenda kulipana haya waliodhulumiana duniani, ima yatakuwa ni katika hasanat, atakwenda kumlipa yule aliyomdhulumu katika mema yale ambayo aliyokuwa nayo, au atatupiwa yale madhambi ya yule ambaye alimdhulumu ikiwa atakuwa hana mema. Kwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika vipato vya halali na atuepushe na dhulma. Allahumma ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل بطانتهم بطانة الصالحة يا رب العالمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.